Na mtazamaji, turejelee taarifa zinazofungamana na shughuli za mazishi ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Matayarisho ya misa ya wafu ya kitaifa kwa ajili ya hayati Mwai Kibaki uwanjani Nyayo yamekamilika. Usalama umeimarishwa katika uwanja huo wa Nyayo ambapo viongozi wa nchi, wanadiplomasia na maelfu ya Wakenya watakongamana kwa misa hiyo ya kumzika ama kumwaga rais wa tatu wa nchi hii kabla ya mazishi yake mnamo siku ya Jumamosi katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Benchumba na taarifa kamili.
Alhamisi asubuhi usafiri ukakatizwa kwenye barabara za Processional Way, Uhuru Highway, Kenyatta Avenue na Aerodrome, wakati maafisa wa KDF wakifanya mazoezi kabla ya ibada ya wafu hapo kesho ya hayati rais mstaafu Mwai Kibaki. Katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, heka heka za maandalizi ya ibada ya wafu zilisheheni mbwembwe za bendi ya kijeshi, waimbaji wa Ikulu na kisha wanafunzi kutoka shule ya upili ya wavulana ya Starehe walifanya mazoezi kuhakikisha kila kitu kitakuwa shwari wakati wa ibada maalum ya hayati Rais Kibaki. Msanii Kefa Bonda alisema ni mmoja wa wasanii walioalikwa kutumbuiza kwenye hafla hiyo.
I'm here specifically to actually raise and encourage the hearts of the family of our hero, that is Mwai Kibaki.
Akiwa na uzoefu wa miaka 12 kwenye usanii wa muziki, Bonda ambaye alikuwa akimtumbuiza hayati rais mstaafu Daniel Moi wakati wa siku zake za uzeeni, alisema itakuwa heshima kuu kuhusika kwenye ibada ya marehemu Rais Kibaki.
You can't see anymore. During Mashujaa, I was also honored as one of the heroes from Kisii for the works that I do through the talent that I have in singing. So I was at the Parliament house, singing, and I'll be here tomorrow singing. And then again, I'll go to Othaya, his home. I'll be doing some numbers as they bury him.
Maafisa wa serikali waliandamana na viongozi wa kidini kukagua maandalizi katika uwanja huo. Walisema ibada hiyo itaongozwa na mila za dini tofauti, japo itaongozwa na kanisa Katoliki.
But as a request of the family and because former president was a very staunch Catholic, we will be having a mass.
Japo tosali katika namna ya sala ya Kikatoliki, lakini zashirikisha jamii nzima ya mwananchi wa Kenya na wote wataotoka nchi mbalimbali kuja kuomboleza nasi.
We want to learn to emulate his good examples, the integrity that he had as a president, the closeness that he had within his church and through his church to God and to his people, the Kenyans.
Kufikia sasa maandalizi yamekamilika katika uwanja wa Nyayo. Kinachosubiriwa sasa ni Wakenya kumiminika ndani ya uwanja huu kuanzia mwendo wa saa 11 alfajiri ili kuweza kuhudhuria ibada ya maombi ya mwenda zake Rais Kibaki. Nikiripotia Darubini kutoka uwanja wa Nyayo hapa Nairobi, mimi ni Ben Chumba.